Ya kuchukua ubingwa wakiwa wamejikusanyia alama 80. Lakini pia Musa amegusia swala la Stephane Aziz Ki, ni swala muhimu sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi muhimu kwa Young Africans kwa sababu ya hayo mambo au mahitaji makubwa mawili. Lakini kwa Prison wao kitu kikubwa ambacho kimewasaidia msimu huu, walijitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri mapema kabisa, kwa sababu Prison ni katika zile timu ambazo ni za wastani kiasi zilizojitahidi kushinda mechi nyingi ni pamoja na wenyewe, kwa sababu kwenye hilo kundi wapo Coast ambao wameshinda mechi 11, wako KMC ambao pia wameshinda mechi 8, yuko Prison ambaye ameshinda mechi 7 na Mungo, Singida. Lakini ukiangalia kwa in general ni moja ya timu ambazo pia zimetoa sare nyingi, sare 13. Kwa hiyo ni mechi ambayo naoiona Young Africans ikiwa ina uhitaji zaidi kuliko Prison kwa sababu ya moja, kama ambavyo nimesema, kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa na alama nyingi, lakini pia hiyo vita ya Stephane Aziz Ki. Na ni mechi, nakumbuka mechi ya ambayo ilichezwa mara kwanza ya mechi ya raundi ya kwanza, ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans walidominate mechi. Kwenye hiyo mechi Pacome alicheza vizuri sana, lakini Musa amemtaja Zabona Mayombi, moja ya vijana ambao wana ubora mkubwa sana kwenye mechi ya Yanga, kwenye eneo la kushoto mwa uwanja la Young Africans alikuwa anawasumbua sana. Uwezo wake wa kutembea na mpira mguuni, uwezo wa kushinda matukio 1v1, 1v1, 1v3, ana uwezo huo mkubwa. Lakini Prison ni aina ya timu ambazo huwa mara nyingi zikiamua kuja na mpango mkakati wa mechi kwa ajili ya kumzuia mpinzani, wamekuwa na huo uthubutu, kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo wamewahi kucheza na hawa Giants wawili Simba Yanga, nafikiri hata Azam naye ukimweka hapo, na bado waliwahi kuja na mpango mkakati mzuri na wakashinda mechi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtazamo wangu itakuwa ni mechi ambayo imejikita zaidi kwenye nini ambacho Yanga wanapaswa kukiamua kwenye mechi hiyo kuliko Prison, kwa sababu wao Prison hawashuki daraja, hamna chochote ambacho watakipata kwenye mechi ya kesho.